Your real signature. I don't trust this guy.
Wa Dongo Kundu Special Economic Zone.
Kwa salama pataneni, matendo uyajue, yawe namba wani, na tupeane mikono, yalopita yashapita. Popote tuwe kama bendera angani, kujimudu iwe hoja, kiuchumi na amani, na tupeane mikono, yalopita yashapita.
Tuko pamoja na wewe kuhakikisha ya kuwa ile ajenda zako nne ziende sambamba, na tuhakikishe ya kuwa tuna watu wetu maazma zao zimeweza kufaidi.
Na wakati wa nyuma hata tulikuwa hatusikii watu wakitaja Dongo Kundu, lakini siku hizi sidhani kama kunapita siku ya Mungu bila mahali mtu kutaja Dongo Kundu, Dongo Kundu, Dongo Kundu. Meaning hii Dongo Kundu sasa ndio itakuwa kitovu cha Mombasa County. Abdulswamad, usikasirike, kitovu kitakuwa hapa Likoni constituency, kwa sababu ya miradi kochokocho ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yako kupitia na mawaziri na wajumbe na kupitia serikali yako ya mazungumzo. Na ndio sababu ulishikana na baba ukasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Inaendelea na kazi hii inafanyika kwa uongozi wako. Kazi hii inafanyika kwa uongozi ambao unafanya kazi katika Kenya. Hii barabara ambayo inaitwa Package 3 mpaka Kibundani ni barabara ambayo sisi watu wa Kwale tunajua maneno ya utalii, maneno ya uchumi sasa yamefunguka kwa kuzindua hiyo barabara.
To witness this very historic day kwa watu wa Mombasa, jimbo la Pwani kwa jumla and the entire sub-region, kwamba Dongo Kundu is truly finally happening. Ilikuwa mwanzo ni mazungumzo na ndoto, sasa tuko hapa kwa ground ya Dongo Kundu kuanzisha rasmi mradi huu wa Dongo Kundu. So sina budi ila ni kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Will be 10 times bigger than Mombasa Port, than even Shimoni Port, because this is where the real business will be happening. Hapa zile biashara za kikweli zitakuwa zikifanywa wapi? Hapa. Sasa sisi tuna majukumu, mimi na nyinyi na mwingine ambaye hayuko hapa, tuna majukumu ya kujitayarisha kabambe. We must prepare ourselves to be able to benefit from this magnificent project. Tujipange, ndio huu mradi ukianza na sisi tuhesabike kama watu ambaye tumejipanga. So mimi nataka niwaambie, inaweza kuonekana ni kitu kidogo sana, but Dongo Kundu Mishi amesema inaleta, it will create 100,000 jobs. Zamani Abdul Samad Mishi amesema italeta kazi takriban 100,000. Kazi 100,000, ukubwa wake hauwezi kuufahamu my friend. Kimahesabu ni ukubwa, if you were to quantify the benefits ambayo itatoka kwa hizi ajira zitatoka hapa ni kubwa sana. Lakini my friend, handshake is magical. Really? Handshake has enabled us to have a dialogue, meaningful engagement that will change the lives of our people. Hiyo ndio muhimu. Leo tuko hapa tutakwambia. Now, the beauty is that you listen to us. When we tell you, you listen. When you tell us, we also listen. Because kama vile Abdul Swamad amesema hapa, mipango ni kutumikia nini? Wananchi.
Sasa mheshimiwa, ushamaliza barabara ya Jomvu, Badi Twalib hawezi kuongea tena maisha yake. Ushamaliza barabara ile ya Changamwe, Omar Mwinyi haongei tena. Dongo Kundu hii hapa tushaianza, Mishi haongei tena mabarabara haya, bado mambo ya magari gari labda.
Shughuli ambaye tumeigojea miaka mingi na shughuli ambaye ikimalizika itabadilisha sio tu uso wa Mombasa na Kwale, lakini itabadilisha uso na njia ya utendakazi kwa Kenya yetu kabisa, kila pahali. Na ndipo unasikia tukisema hata hii mambo ya handshake ndio tunasema ya kwamba hii BBI ni ya kuleta Wakenya pamoja. Tunaelewana? Because you cannot be a united progressive country if certain people feel they are being left out or being left behind. We must walk together, wenzangu. Tusibishane, sijui ati BBI ni ya kutafutia nani, ya kutafutia nani, ya kutafutia nani. Hatuna haja ya kutafutia mtu, tuko na haja ya kuunganisha Wakenya na kutatua shida zao, na ndio tuweze kusonga mbele kama Wakenya ambao wanapendana, wanaheshimiana na wanaangalia barabara moja ya Vision 2030 kusonga mbele na kujenga taifa letu la Kenya. Na ndio nasema wenzetu, tutembee pamoja na tusikilizane. Na umesema vizuri Governor, ya kwamba labda saa ingine siasa zetu zasababisha watu kukosa kuelewana. Mtu haoni mwenzake yale ambaye anafikiria kwa sababu siasa imetugombanisha. Nashukuru sasa sana ya kwamba tumekuja pamoja, na mimi nawaomba viongozi wote, let us walk this journey together. Abdulswamad, tumesema ya kwamba kilio chako ni wananchi hawa, na kwa ukweli mimi nakuamini ya kwamba kilio chako ni wananchi hawa. Njoo jameni, tuungane, tusibishane, kwa sababu mimi najua kwa ukweli kilio cha wananchi ambao wako mbele yetu siku ya leo na Wakenya wengi katika sehemu mbalimbali za taifa letu ni ukosefu wa kazi kwa vijana wao. Mimi najua hiyo ndio kilio kikubwa. Jameni, njooni tufanye kazi, tuharakishe huu mradi uishe, vijana wetu wapate ajira, waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Vijana wetu wakipata kazi, hiyo ndiyo njia ya uhaki kuhakikisha ya kwamba tumerudisha usalama katika vijiji vyetu na vitongoji mbalimbali. Tukiwa na vijana wetu wakiwa kwa kazi, hiyo ndiyo njia ya kuhakikisha ya kwamba tumepambana na dawa za kulevya na madhambi mengine mengi ambayo imeingiana na watoto wetu. Na mimi sina shaka huu ni mwanzo, sio tu wa kazi, lakini ni mwanzo wa kupambana na hizo tabu zingine ambazo wananchi wetu wanakumbwa nazo. Na ndiyo mimi nasema yale ambaye tunatenda hapa Pwani sio Pwani peke yake, twayatenda kwa kila kona ya taifa letu la Kenya. Hakuna sehemu ambaye tumewacha nyuma, kwa sababu tunataka kuona taifa letu na wananchi wetu wakiinuka. Na hiyo ndiyo tutaendelea kufanya bila kuangalia nyuma, bila ya kuangalia kando na bila ya kutoa focus yetu. Sisi tumeshika steering wheel tukiangalia kioo ya mbele, hatuongozwi na kioo ya rear view mirror. Sisi tunataka kuangalia mbele na tunataka tutembee pamoja na Wakenya wenzetu bega kwa bega tukienda mbele.
Maandishi ya kumbukumbu, tumshangilie kwa makofi. Asante sana Mheshimiwa Rais, ambaye atamwelekeza katika kuzindua rasmi. Nifu lever number 1 anaenda sasa kufanya mawaziri, makatibu, magavana.
Mawaziri, viongozi.
Mheshimiwa.
Of the Republic of Kenya.
Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Governor na Wakenya wote, hamjamboni jameni.